Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania leo wameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, na kubwa zaidi ni kuhusiana na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limekuwa likishiriki shughuli za ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa wa Jumuiya ya Kimataifa ikiwemo Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yani SADC. Sasa JWTZ limeshiriki kulinda amani katika nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na nchi ya Lebanon, Sudan, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Liberia, Msumbiji pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, katika ushiriki wake JWTZ linaendelea kulinda amani kwa mwamvuli wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika huko mashariki mwa nchi ya DRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la DRC katika maeneo hayo. Sasa kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 tarehe 24 na tarehe 28 Januari mwaka huu 2025, JWTZ limewapoteza askari wawili na wengine wanne wamejeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mjini Goma, lakini taratibu za kuweza kusafirisha miili ya marehemu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia sekretariat ya SADC. Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka majeruhi wetu na aziweke roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Aidha, vikundi vyote vilivyopo nchini DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC. Leo imetoka barua rasmi kutoka kwa Kanali Gaudentius Gervas Ilonda. Huyu ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital. Kubwa taarifa kutoka JWTZ.